Mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa alikuwa miongoni mwa wajumbe waliopiga kura katika uchaguzi wa soka duniani wa FIFA ambao ulifanyika hii leo. Mashirikisho 207 yanapiga kura kumchagua yule atakayetwaa hatamu za uongozi baada ya Joseph Sepp Blatter kuondoka mamlakani kutokana na madai ya ufisadi. Awali kulikuwa na wagombeaji watano: Tokyo Sexwale kutoka Afrika Kusini, Sheikh Salmani kutoka Bahrain, Jerome Champagne, Gianni Infantino na Prince Ali bin Hussein. Hata hivyo, Sexwale alijiondoa kabla ya upigaji kura huo kung'oa nanga. Baada ya raundi ya kwanza ya kura kuhesabiwa, hakuna aliyepata thuluthi mbili. Hivyo basi kinyang'anyiro sasa ni kati ya Salman aliyepata kura 85 na Infantino aliyepata kura 88. Na tukiendelea na taarifa za michezo, Ivan Jack Minnart ataiongoza AFC Leopards kwa kipindi cha miaka miwili huku akiwa mkufunzi mkuu wa Ingwe. Kocha huyo anajiunga na Ingwe kutoka klabu ya Rayon Sports ya Rwanda na anatarajiwa kusaidia timu hii kuboresha matokeo yao msimu huu. Moses Wakhisi na taarifa zaidi.
Ivan Jacques Minnart kutoka Ubelgiji ndiye mkufunzi mpya wa timu ya AFC Leopards, huku akichukua nafasi ya Jan Koops ambaye hakumaliza zaidi ya miezi miwili katika ukufunzi wake wa pili wa Ingwe. Huku akiwa na mkataba wa miaka miwili, Ivan Minnart ana kibarua cha kusaidia AFC Leopards kutoa taji la ligi kuu, ubingwa ambao kwa miaka 18 wengi wa AFC Leopards wanazidi kusubiri.
They need to have success back. They need to go back to the years, they need to win titles back.
I believe he's coming here with a wider experience to take this club to another level.
Ivan alikata kandarasi yake na timu ya Rayon Sports ya Rwanda, na wengi wanatarajia kuwa ustadi wake utasaidia wachezaji wa AFC Leopards kuinua hadhi yao.
For me, it's difficult to work if people promise things and they don't fulfill it. So I'm very easy, I'm very quiet in all these things. I'm open. But if you promise me something, you need to fulfill it.
Msimu jana fedha ikawa ni changamoto kuu kwa wana AFC Leopards, swala sawia na lile lililochangia Ivan kutoka katika kikosi chake kule Rwanda, na huenda nafuu ikapatikana katika AFC Leopards msimu huu.
And we are ready to pay him on time and all his salaries.
Ivan Minnart anatarajia kunufaika kutoka kwa Jan Koops ambaye sasa ni mkuu wa kiufundi katika kikosi cha AFC Leopards, na kwa hamu na gamu wanasubiri mechi dhidi ya Gor Mahia tarehe 6 Machi mwaka huu. Moses Wakhisi, KTN Michezo.